Jambo gani hilo?
Na jambo lenyewe ambalo nataka nizungumze, nahitaji iwe siri baina ya mimi na wewe.
Siri gani na ni jambo gani?
Ukweli ni kwamba nimetokea kuvutiwa sana na wewe.
Kivipi?
Nakupenda shemeji yangu.
Unanipenda? Hivi shemeji, uko serious kabisa na hicho unachokiongea? Kinatoka kabisa kwenye moyo wako. Utaniambiaje unanipenda? Kati ya ukaribu wangu mimi na Maua ambaye ni mkeo, unauelewa vizuri. Na licha ya mimi na mke wako, wewe na mume wangu mimi pia mna ukaribu mzuri tu kama marafiki. Inakuwaje unaniambia kitu kama hicho?
Shemeji, mbona unaonekana kama vile unataka kufanya ombi langu kuwa gumu?
Mimi siwezi kuwa na wewe ikiwa tayari wewe ni shemeji yangu. Tumekuwa kama ndugu, mimi na mkeo tuna ukaribu, wewe na mume wangu tayari mna ukaribu mkubwa sana. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Jamii itanielewaje? Nitakuwa mwanamke wa aina gani mimi?
Naamini siri itakuwa ni ya kwetu sisi wawili tu. Hakuna yote atakayejua.
Hata kama hakuna kitu ambacho kinafichika kwenye hii dunia, hata kama itakuwa siri, lazima tu watu wataelewa.
Wa unavyofanya sivyo, jilani jilani, watafuta matatizo. Jilani jilani, wa unavyofanya sivyo, jilani jilani, watafuta matatizo.
Niambie mke wangu.
Naona upo.
Mimi nipo tu.
Maana mimi nilikuwa kisimani nachota maji.
Ni kweli.
Kabla sijasahau, wakati narudi kisimani sinakutana na rafiki yako. Rafiki yako Kimweli. Maji. Amenisimamisha vizuri. Mimi najua kuna kitu gani anataka kuniambia. Ananiona na ndoo, amenisimamisha. Ananitongoza. Eti ananitongoza ananiambia mimi na yeye tuwe wapenzi. Hivi huyu anajielewa kweli rafiki yako?
Kimweli huyu huyu kabisa.
Kimweli huyu huyu unayemjua wewe, huyu huyu jirani yetu sisi, mume wake Maua na wewe rafiki yako. Mimi sikutegemea kama anaweza kuniambia habari kama hizo.
Kimweli
Kumheshimu kote kule. Jamani,
hivi ni kweli au labda pengine unaongea tu?
siwezi kumsingizia. Unataka kufanya nini sasa jamani?
Kimweli, toka nimeanza kumfahamu mkeo hata siku moja sija kumvunjia heshima. Wewe umepata wapi ujasiri wa kuweza kumtongoza mke wangu?
Kibatari. Kwa wewe mke wako ana thamani zaidi kuliko wake wenzako, si ndio?
Sasa sikia. Leo hiwe mwanzo na mwisho. Endapo ukirudia tena, nipo tayari kuvunja urafiki kati yangu mimi na wewe.
Wa unavyofanya sivyo, jilani jilani, watafuta matatizo. Jilani jilani, wa unavyofanya sivyo, jilani jilani, watafuta matatizo.
Shemeji, inakuja unamshikia mume wangu panga? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho mimi sikifahamu?
Usichokifahamu shemeji ni saa sana usiku wa giza. Yaani huwezi amini shemeji, Kimweli anamtongoza mke wangu.
Unasemaje? Kimweli mume wangu anamtongoza mke wako wewe?
Ni kama nilivyokuambia.
Bado haijanikaa akilini. Kwa kitu gani ambacho hakipati kwangu? Kimweli huyu huyu mume wangu pia ana shida gani? Aha. Sawa.
Shemeji, kwa nini lakini umeamua kumwambia Kibatari kwamba mimi nimekutongoza wakati nilikwambia kwamba hii inatakiwa kuwa siri baina ya mimi na wewe?
Siri? Unataka iwe siri? Siri gani?
Lakini shemeji,
Wewe ulichokifanya unaona ni sawa?
hivi hujioni kwamba wewe na Kibatari ni watu wawili tofauti?
Kivipi?
Wewe ni msichana mzuri, mrembo, hukupaswa kuwa na Kibatari. Afu usitoshe Kibatari yule ni mtu wa zamani, mimi ni mtu wa kisasa. Hebu kuwa na mimi basi.
Sasa huyo huyo wa zamani mimi ndo ninayempenda na ndo ninayemtaka. Wewe mwenye toleo lako jipya, nenda kafuate wa kisasa wenzio. Achana na mimi.
Shemeji, hebu kuwa na moyo wa huruma basi.
Hapana, nimeshasema haiwezekani.
Wewe unavyofanya sivyo. Jirani, jirani, watafuta matatizo. Jirani, jirani, wewe unavyofanya sivyo. Jirani, jirani, watafuta matatizo.
Wala si kwa mshari jirani, wewe tu nilikuheshimu jirani. Aya we.
Ehe, afadhali nimekuona shoga yangu, maana wewe ni mwingi wa habari na utakuwa unajua kinachoendelea kati ya Kimweli na Melissa. Hivi ni wapenzi?
We nawe, mimi mwenyewe nahisi kama unavyohisi wewe.
Shoga yangu, wewe kunificha mimi? Mambo mangapi unaniambia shoga yangu, mimi navumilia naweka moyoni. Kwa hiyo hili tu unashindwa kuniambia.
Hehe. Mimi najua wewe unanifanya mimi kipikipiki posta kibaskeli tenga mpeleka ripoti. Shoga yangu sina ninachokijua mama.
Usinifiche. Sauda, leo mimi unataka unifiche kweli? Mbona kitu kirahisi tu hicho. Mi wala tena siwezi nikamwambia chochote kile. Na wala sitafikisha habari. Wewe ukiniambia tu.
Shoga yangu, mimi sijui mama, sijui.
Niambie shoga yangu, jamani, nitakununulia tabia.
Ah, mimi bwana sitaki bwana. Hizo sasa dharau. Nakununulia bia nikupe ripoti. Mimi mbali na kunipa hiyo bia. Kweli mtaa huu magazeti mama ukitaka la asubuhi, mama ukitaka la mchana, mama la jioni, la kesho, mama la kesho kutwa, yote nayo. Mimi mwenyewe hicho kitu kinanikeleketa mama, kinaniumiza kwenye akili yangu. Naviona kwa haya macho yangu mawili wana mahusiano.
Basi kweli itakuwa wana mahusiano kwa sababu kuna vitu naviona nikasema hivi vitu ngoja nikajihakiki mwenyewe kwa Sauda. Sauda atakuwa anajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo atanipa data zote na nashukuru kweli nimepata data zako.
Ah, maua jamani. Ila sasa nisikilize. Ukienda kuyatangaza huko mtaani, hayo ya kwako.
Siwezi kutangaza. Yaani siwezi kutangaza, nitabaki nao moyoni.
Vipi shemeji?
Wewe unavyofanya sivyo.
He? Shemeji vipi? Unataka kufanya nini? Unaingiaje chumba cha mtu na ikiwa hujapewa ruhusa?
Shemeji.
Jirani, wewe
Hmm?
Shemeji, nenda wapi sasa shemeji?
unavyofanya sivyo.
Njoo basi.
Ah, sitaki shemeji.
Jirani, jirani,
Shemeji, mbona unakuwa hivyo lakini wewe ni mtu mzima unajua.
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? He?
Usiniogope basi shemeji.
Wewe unajua kama ni shemeji yangu?
Acha hizo basi.
Shemeji ni unataka kufanya nini?
Shemeji.
Ah, no, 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 usifanye hivyo.
Usifanye hivyo basi.
Shemeji nini? Shemeji unaniumiza.
Nakuumiza na nini shemeji?
Shemeji niache, niache shemeji.
Shemeji, usiwe hivyo basi.
Hapana, hapana. No, no, no.
jirani, jirani, wewe unavyofanya sivyo.
Haya, unataka kufanya nini?
Jirani, jirani, watafuta
Eh?
Mimi mwenyewe namshangaa, natoka kuoga naona tu ghafla anaingia humu ndani bila taarifa yoyote.
matatizo.
Namuuliza anataka kufanya nini, ananigusa gusa tu, mimi hata sielewi anataka kukifanya. Unataka kufanya nini?
Mimi Kimweli, unajua sikuelewi. Muda mrefu sana nilikuwa naenda kuchunguza lakini siwezi kukupata vizuri. Haiwezekani, yaani hiki kitu unifanyie kwa mke wangu. Kwa nini Kimweli? Lakini una matatizo gani? Nini matatizo gani nyinyi? Haiwezekani. Haiwezekani unachonifanyia.
Lakini hakuna jambo baya lolote lilokuwa linafanyika.
Jambo baya. Hivi Kimweli rafiki yangu kabisa, wewe ni rafiki yangu, lakini unafanya nini? Melissa! Gani? Hebu shuhudia mwenyewe tukio.
Anaweza kunibakia mke wangu. Anaingia huko ndani. Anafuata nini?
Kimweli, unalifanyia nini hichi?
Mke wangu, hamna jambo baya lolote lililotokea.
Melissa, na wewe ni rafiki yangu, wakunifanyia kitu gani?
Hapana, sijafanya chochote. Maua, sijafanya chochote kile. Mimi mwenyewe nashangaa kama mnavyoshangaa. Nimeingia natoka zangu kuoga nakuta ghafla tu ameingia ndani. Sijui. Sielewi shemeji, ni nini unataka kufanya? Ni nini?
Unajua hiki kitu.
Nini shida? Mbona ongei?
Hamna tatizo, hamna tatizo lolote.
Unakosa nini kwangu? Kitu gani ambacho upewi kwangu? Eh? Ni nini unafanya? Huyu si ni rafiki yangu? Huyo pia si mnaheshimiana kama ni rafiki pia. Watu wanakuwa na wewe wa aina gani? Mbona unanivua nguo? Umerogwa? Uko sawa? Nini shida? Okay.
Waambie tatizo nini? Jieleze, eleza hali halisi. Unaingiaje chumbani kwa mtu bila ruhusa?
Kimweli!
Umeona kwa nani hiyo?
Wewe unavyofanya sivyo. Jirani, jirani, watafuta matatizo. Jirani.
Habari za saizi wanangu.
Salama.
Nimekuja hapa nimeambiwa kuna kikao kidogo. Sasa nimekuja niwasikilize kwamba kuna tatizo gani limetokea hapa na kinachoendelea kitu gani.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Hapa kuna mgogoro. Sisi ni majirani, lakini tumejikuta tumeingia kwenye mgogoro. Na chanzo cha yote haya ni huyu Kibatari. Haiwezekani Kibatari akatembea na mke wangu mimi. Tena nawashuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili. Anamkabidhi mke wangu chupi huyu.
Hapana, jamani. Zile chupi hazikuanza kwangu. Zile chupi alikuwa ananikabidhi mimi ili nimkabidhi rafiki yangu Melissa ambaye ni huyu hapa.
Karibu shoga yangu.
Asante sana, nashukuru. Halafu sitakaa sana kwa sababu kuna mzigo wako nimepewa nikuletee. Nadhani mwenyewe utafurahia.
Mzigo gani huo?
Usiwe na haraka. Inabidi uangalie mwenyewe afu ndo kajidhihirisha mwenyewe. Mimi huko sipo tena.
Ah, Mungu wangu. Wow, jamani, ni mzigo mzuri sana. Afu rangi zake pia nimezipenda.
Ndio hapo sasa nilikwambia kijana mstaarabu, kijana anajali. Si unaona anavyojali?
Hey, kaka anajali yule jamani. Tangu niingie kwenye mahusiano sijawahi kupata mwanaume anayejali kama huyu.
Yaani na sijamwambia, ni yeye mwenyewe tu kaniletea.
Hey, nimefurahi. Jamani, anahamasisha.
Haya basi sawa.
Ni nzuri sana.
Umezipenda eh?
Mwambie shukrani, nashukuru. Mzigo wake nimeupokea vizuri. Mwambie nimependa, tena nimependa. Hey, kweli ananipenda jamani.
Mimi nilikwambia.
Sio kweli unachozungumza. Kwa sababu hata siku nyingine nimewaona nyinyi mkiwa wawili, mnarudi mkiwa mmeshikana mikono.
Ndugu yangu Kimweli, siku ile ilikuwa ni kawaida tu. Kwa sababu mimi nilikuwa namtumia Maua kwa ajili ya kwa Melissa, ni rafiki yake.
Kama nilivyokuambia shoga yangu, kwa nina ubuyu mzito na ndo nimekuja kukufikishia, maana nikichelewa chelewa ungekuwa unanikeleketa hapa.
Usiniambie shoga yangu.
Tulia, sijamaliza kuongea.
We.
Yaani kutembea kwako kote shoga yangu umeonekana, namba yako imetoka shoga.
Ehe, niambie imetoka tokaje? Maana nataka kujua. Maana huo ubuyu moto.
Nyota inang'aa, unajua kung'aa? Hey, shoga yangu mimi nimeshindwa kuficha. Kuna kijana pale mtaani kwetu pale napokaa chumba kinachofuata, anaitwa Kibatari.
Niambie koma shoga yangu.
Kakupenda shoga yangu.
Shoga yangu atakuniambia ndoa iko mlangoni.
Na kaka ni mstaarabu. Yaani nikimuonaga napitaga mstaarabu akisalimia sasa hizi. Mstaarabu hasa.
Wacha.
Ndanoga vipi?
Umenitia kichaa.
Yaani naahidi sijakuweka pabaya. Yaani utakaa sehemu salama kabisa. Kwa hiyo ushindwe wewe kwa mmoja kukusikiliza.
Lakini twende mbele na kurudi nyuma. Hivi unakoniingiza kweli ni sehemu salama? Maana mimi na hao watu nilishasema ni tofauti kabisa. Kwa sababu wana matukio mengi. Kwa hiyo sikutaka kabisa ukaribu nao, sitaki hata kusikia. Lakini kwa sababu wewe ni rafiki yangu, na mimi niwezi kunipeleka pabaya.
Mimi nimechoka unavyokaa hivi ndani. Au unalizika. Anataka akuoe.
Wewe
Ana malengo mazuri kweli.
unasema kweli?
Ila naomba tu usiniangushe. Yaani kimoja tu usiniangushe. Kwa sababu yani kanililia, kaniomba kwa heshima yako. Yaani kwa heshima kwamba nampenda, nikasema haina shida, zimefika mie tena mimi na wewe.
Tulivyokuwa mapacha. Pacha yangu chumba hiki, mimi chumba hiki. Hapa na hapa tena shoga yangu. Ya, itakuwa burudani shoga yangu.
Hatari sana.
Lakini haikuwa hivyo kama anavyohisi yeye bwana Kimweri. Mimi ni ndugu yangu. Haikuwa hata hivyo kabisa anavyohisi yeye. Lakini sio kufikia kule mama huyu. Yeye ameingia kabisa na mke wangu chumbani.
Haya, na wewe Kimweri, kwa nini uliingia chumbani kwa mwenzie?
Ni kweli unachozungumza. Na mimi nia yangu nilikuwa nataka nilipe kisasi kutokana na alichonifanyia Kibatari.
Hasa hukutakiwa kufanya hivyo mwanangu.
Wewe unavyofanya sivyo.
Ungetakiwa ukae na mwenzie, muyaongee, muyazungumze yaishe. So ufanye kulipiza kisasi.
Watafuta matatizo.
Haya, umepata faida gani? Sasa basi, nakuomba Kimweri, muombe mwenzio msamaha, haya mambo tuyamalize hapa, yasifike mbali. Umenielewa?
Kichwa kinaniuma mpaka nakosa furaha kwa sababu yako wewe jirani. Jirani, jirani, wewe unavyofanya sivyo. Jirani, jirani, watafuta matatizo. Jirani, jirani, wewe unavyofanya sivyo. Jirani, jirani, watafuta matatizo.
Wala si kwa mshari jirani, wewe tu nilikuheshimu jirani. Aya we, wala si kwa mshari jirani, wewe tu nilikuheshimu jirani.